Mwakilishi Bakari Hamad Bakari amewataka wanachama wa tawi la Mvumoni pamoja na wananchi wa shehia hiyo kuendelea kuwa na umoja na mashirikiano katika kuwaombea dua wazee waliotangulia mbele ya haki. Mwakilishi amesema hayo mara baada ya kumalizika dua ya kuwaombea wazee iliyofanyika Mvumoni Furaha Chake Chake Pemba. Amesema kuwa wanachama wa tawi la Mvumoni wameonyesha mfano mwema, hivyo ni vyema na wengine kuiga jambo hilo ili kupata radhi kutoka kwa Allah.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano huu kwa tangia mzee wetu yupo hospitali, lakini si hilo tu, na baada ya mzee kuitwa na Allah na kufikwa na mauti, basi tumeendelea kushirikiana kwenye mazishi na hadi leo hii tunaendelea kuhitimisha kwa kumtakia dua. Kwa hiyo nikuombeni na mimi niwashukuru sana. Kiukweli sina cha kuwalipa isipokuwa Allah, yeye ndio mlipaji, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatupa yale malipo ambayo ametuahidi kwenye kufanya haya ambayo tunayafanya sisi hapa. Nikuombeni tu kwamba umoja huu usiwe mwisho hapa, tuendelee kushirikiana kama vile ambavyo mtangulizi amesema hapa kwamba yeyote ambaye atafikwa na jambo hili tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunamtakia dua na tunakuwa wamoja kwenye jambo hili.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya Chake Chake Ali Mohamed Ali amewataka wazazi na walezi kuwafunza watoto wao mambo mema ili wanapotangulia kuombewa dua na vizazi vyao. Aidha amesema jambo hilo lililoanzishwa na wana CCM ni faraja na la kuigwa, hivyo kuwataka kuendeleza utamaduni huo ambao Mungu ameuridhia ili kulipwa fadhila kutoka kwa Allah.
Jambo ambalo tumelifanya hapa ni jambo la faraja na ni jambo zuri sana la kuigwa, na kuombeni tuendeleze utamaduni huu. Huu ni utamaduni ambao Mwenyezi Mungu anauridhia. Mnapokusanyika kuombeana dua, kuzungumza mambo ya kheri, basi huteremka malaika kuja kukufunikeni mbawa zao kwa kheri ndani ya mafanikio. Kwa hivyo naomba sana tuendelee na mwendo huu. Pale ambapo mwenzetu amepatwa na faradhi, basi tumfariji, lakini tukusanyike katika hali ya kumtakia dua. Mimi nililoliona, sisi tunaendelea kuondoka, lakini tunawafunza kitu gani watoto wetu? Ni kwamba watoto wetu tunawafunza hili jambo jema, ili wakiondoka, tukiondoka sisi, basi na wao waliendeleze. Kwa hivyo hapa tulilonalo, tuna vijana wetu wadogo wadogo wengi, nadhani tunawafunza jambo jema.
Naye mwenyekiti wa CCM tawi la Mvumoni Furaha Mohamed Abdi Saidi amesema kuwa mwanzo huo ulioanzishwa ni kutokana na mashirikiano mazuri na wana CCM na wanachama wa maeneo hayo kuwa bega kwa bega bila ya kujali itikadi za kisiasa, hivyo kuahidi kuendeleza ili kupata malipo kutoka kwa Allah.
Chama cha Mapinduzi tawi la CCM Mvumoni, nimeuanza utaratibu huu kwa mwenyekiti wetu mstaafu mzee wetu Juma Ali, na hili nitahakikisha ninaliendeleza kwa nguvu zote ambazo atanijalia Mwenyezi Mungu. Ushirikiano ya mimi pamoja na nyinyi ndio litatufanya tuwe na mwendelezo huu. Kwa hiyo niwashukuru sana sana viongozi pamoja na wananchi wote waliohudhuria, wakiwamo wengine wa shehia hii ya Mvumoni, lakini tuna wageni mbalimbali wamekuja kutupa faraja na sisi tumefurahia sana. Na yoyote ambaye ataendeleza huu mwendelezo kama tawi la CCM Mvumoni, na sisi tutaungana naye kushirikiana naye kuhakikisha tunalimaliza jambo hili kwa pamoja.
Nimekusudia kuwatakia dua marehemu wetu wawili ambao ni baba ya mheshimiwa mwakilishi wetu wa jimbo la Wawi, lakini pia na mama yetu mwanachama wetu muasisi Mama Riziki binti Ali bin Masoud. Hili linatupa haiba sana sisi wanachama, lakini pia wanakijiji. Nadhani utakumbuka kwamba tuko na utaratibu ambao ameuasisi kijana niliyesema ambaye anaenda na mwendo wa 6G, kwamba yeye ameamua kwa sasa hivi kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye yupo kwenye tawi la Mvumoni, endapo atatokea yeye kufariki, Basi kuanzia sasa ili suala la dua kwake yeye litakuwa linamhusu.
Dua hiyo ya kuombea wazee waliotangulia mbele ya haki ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi imeandaliwa na wanachama wa CCM wa tawi la Mvumoni kwa lengo la kudumisha umoja na mashirikiano pamoja na kutaka msamaha kutoka kwa Allah.
تقبل الله منا ومنكم وغفر لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم واجعله خالصا لوجهه الكريم. ثم نختم به من القرآن العظيم والتهليل الكريم هدية منا واصلة وبركة شاملة نقدمها ونهديها إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أبيهم وجداتهم وإخوانهم وأخواتهم وأعمامهم وعماتهم وجميع قراباتهم وجيرانهم. اللهم إن كانوا في رحمة فزد لهم، وإن كانوا في عذاب فاغفر لهم. اللهم إن كانوا في رحمة فزد لهم، وإن كانوا في عذاب فاغفر لهم.